Naitwa Frida ama Dafrin, a member of Youth Senate Kenya. Siku ya leo tumeungana hapa Talent Academy na mheshimiwa wetu Koru Morris mwenye alikuwa anawania kiti cha MP last regime na alikubali kuwa kura zake hazikutosha, lakini siku ya leo tumeungana pamoja sisi na tukiwa na furaha mingi sana kwa sababu ametupea mwelekeo, akatuambia tusimame na serikali, to support the government of the day juu after mambo yote iliisha na kulichagulianwa, kumekuwa na hulka mingi hapa kule kwamba ile serikali iliyopita imekuwa ikisumbua watu, lakini sisi tukasema tutashirikiana pamoja, tutasupport the government of the day ya William Samoei Ruto na Rigathi Gachagua. Alafu mheshimiwa akatuambia tuingie kwa chama ya Jubilee yenye imeshikiliwa na Sabina Chege na Kanini Kega. So siku ya leo tuko hapa na tunataka kila mtu mwenye anasikiza na kila mtu mwenye atakuwa akifuatilia hii maneno ajue sisi tukiwa Embu tumejitolea na tumesema we are supporting the government of the day from county government kwenda national government. Asante.
Kama vile mnajua inaitagwa the land of opportunities. So sisi tumekuja tukaangalia hii mambo inaendelea hii Kenya, tukarealize kuna watu wanataka kutumia wale watu wengine vibaya. Sasa hii tukienda kuangalia kama Jubilee ambayo Mheshimiwa Uhuru Kenyatta amekuwa president for 10 years, saa hii kuna wale viongozi wanaitwa wanapatiwa pesa waende wakafanya maandamano kwa street, na kuna wale viongozi ambao wamejitenga kama akina Sabina Chege ambao wamesema wao wako tayari kuunga serikali ya William Samoei Ruto mkono. So sisi tunasema leo hii sisi kama vijana hapa Embu County tunaenda na serikali ya William Samoei Ruto na tutaweza kusupport wale watu wenye walikuwa Jubilee wakaingia pande ya William Ruto ambao ni akina Sabina Chege. So siku ya leo sisi vile mnatuona asubuhi tuliamka kwa Mheshimiwa Koro kwa sababu yeye ni alikuwa anasimama, actually ni alikuwa strong candidate hapa Manyatta akisimama kiti ya MP na Jubilee. Tukamuuliza yeye yuko Jubilee gani? Yuko ile Jubilee yenye inapatiwa pesa iende ikaharibu mali ya watu, ama yuko ile Jubilee yenye imejoin hand kufanya kazi ya kusaidia Wakenya pamoja na His Excellency William Samoei Ruto? Na Koro akasema yeye yuko pamoja na ile Jubilee yenye iko kwa serikali yenye inataka kufanya kazi na president wetu, yenye inataka kufanya kazi na gavana wetu, yenye inataka kufanya kazi na MP wetu, yenye inataka kufanya kazi hadi na MCA wetu. Na sisi tukamwambia hiyo hatutafanya polepole hivyo, tutaita watu wote tukuje kwa media ndio kila mtu ajue. So mimi ile kitu nataka kuambia wafanyibiashara wenye wako Embu County, mjifeel mko safe. Sisi kama vijana tuko hapa kulinda mali yenyu, na mimi nitaambia William Samoei Ruto pamoja na deputy wake Rigathi Riggy G washikilie hapa Kenya. Hatutaki nusu mkate. Tunajua nusu mkate serikali ya miaka 10 mahali ilitufikisha. Saa hii serikali yenye tuko nayo hapa ya Mheshimiwa Cecily Mbarire, ile kazi amefanya for less than a year, hiyo kazi hata ukiekanisha kwa pamoja yenye gavana mwenye amekuwa amefanya miaka 10 hata iwezi kafika hata kuota yenye gavana mwenye alikuwa hiyo miaka 10 amefanya. Kwa hivyo sisi tunasema tuko hapa, tutalinda mali yetu kama Embu County, tutalinda hii kiwanja yenye gavana wetu ametutengenezea, tutalinda facilities zozote na maendeleo yote na miradi yoyote yenye inaletwa na MCA ama MP ama governor, borake ni miradi ya serikali. Sisi tuko hapa na tutaishika mkono. Nirudi niambie Wakenya, msikubali kutumika vibaya. Hiyo maneno ya kuenda kupatiwa shilingi 200, saa hizo ni watu wamekaa mahali chini kwa mahoteli wamenunuliwa mandazi na chai, mnaambiwa muende kwa street mkapigane na askari. Kama wewe ni kijana mahali popote ulipo, na kuambia tafadhali usikubali kwenda kupigana na mama yako akiwa kwa kibanda akiuza, kwenda kupigana na mama yako akiuza hoteli, ama kwenda kupigana na anko yako ama ndugu yako ama jirani yako akiwa kwa bodaboda. Kwa hivyo sisi tunataka kuhakikishia serikali ya county, in the hands of bodaboda, Embu County tuko safe.
Kazi yetu ni kusimama. Ile kitu imeniuma sana ni ile maandamano imekuwa ikiendelea, na nikiangalia viongozi, ile mambo inafanya wafanye maandamano ni mambo yao, ni mambo yao ya kujishibisha. Wanataka ili watambulike, ili waitwe kando, wapatiwe ile kitu wanapatiwa, wao wasaidike, watu wache mataani. Kutoka maandamano ianze, mimi najua kumekuwa na mikutano, na ile mikutano imekuwa ni mikutano ya tumsukume, atuite, tupe ile ambayo ni yetu. Mimi ningetaka kuambia rais ambaye alikuwa mstaafu Uhuru Kenyatta, mimi nataka kuongelea mambo ya chama hii ya Jubilee.
Ambayo haieleweki bado unaitaka. Wewe tuambie unataka hii chama usimame nayo tena urais ama unataka namna gani? Mimi ningetaka kuambia Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, hii chama ya Jubilee ilikupatia presidency mara mbili na ukaturudisha tena kwa kura kwa sababu koti ilikataa. Kwa hivyo tulikupatia kura mara tatu. Ningetaka kuambia kwa roho safi, kuna ule rais ambaye amechaguliwa ambaye alikuwa ni deputy wako. Leo yeye sio deputy, leo ni rais wa Kenya. Mimi ningekuomba kwa heshima ustaafu kwa heshima ili uweze pia kurespektiwa na wale ambao wanatuangalia kama viongozi. Ni mbaya sana ukiwa rais ambaye amestaafu kusemekana ati wewe unapatiana pesa ya kwenda maandamano. Hiyo haitufurahishi. Sisi hapa Mlima tulikuwa tunakuheshimu sana. Wengi walikufa sababu yako wakikutafutia kura. Wengi walitumia hata pesa kwenda kukutafutia kura, ile pesa yao hata ya kazi yao, ili upate kura na uweze kuwa kiongozi wa Kenya. Mimi nakuomba kwa heshima, hii chama ya Jubilee, sisi ule mtu tunaweza tuongoza na hiyo chama ya Jubilee, tunataka Sabina wakifanya delegate conference akuwe yeye ndiye party leader, wakiwa na Kanini Kega, warudi watutoe hapo, watuingize kwa serikali, kwa sababu sisi hatuendi kwa opposition. Hapa Mlima kuna kingpin ambaye ni Riggy G, hiyo lazima ukubali, na usione Riggy G kwa sababu alikuwa MP wa term moja akakuwa deputy president, mumdharau. Huyo ndio Mungu amewekelea mkono na akasema yeye ndio kiongozi wa Mlima. Ningetaka kuambia Martha Karua, rafiki yangu Munya na Kioni, tafadhalini nyinyi mnaenjoiwa, tokeni kwenye mko, kujeni tuingie kwa serikali, tufanye kazi na serikali, kujeni tu unite Mlima, tuweze kuingia kwa serikali ili watu wetu waweze kusaidika. Ningeenda kwira Martha Karua, CS wa kitambo ambaye ni Munya na Kioni ambaye yeye ndiye kwa pande ile ya Jubilee, ile mzee ile ambaye hatutaki. Ningetaka kuomba kwa heshima, wacha kuenjoiwa na Azimio, rudi nyumbani. Nyinyi ni watu wa Mlima, kujeni tu unite Mlima, kujeni tushikilie Riggy G aweze kuunite Mlima ili aweze kusaidia Rais William Ruto kufanya kazi. Kwenye mko kwenye mataa kuna maongeo ilifanywa kitambo, nyinyi mnakuja kuambiwa ati kuna bipartisan talk, wa kuongea waliongea kitambo, nyinyi mumewekwa hapa kama imposters, hakuna mambo inaendelea. Uhuru mmeona juzi yeye ameenda na familia yake US, nyinyi mtaacha huku mkipiganisha watu. Kujeni tuingie kwenye serikali, tuendeni na hii Jubilee mpya Sabina, tushikeni Sabina mkono na Kanini Kega, tukuze chama ya Mlima, tushikilie Riggy G ili aweze kushikilia William Ruto ili waweze kufanya kazi.